Katoliki naipenda sana. Unajua hakuna kitu ninachoenjoy kama ninavyokuwepo pale kanisani, baki na kusali, lakini pale padre anapokuwa anaendesha ibada kwa njia yake pamoja na ndani yake. Sasa sometimes unajua chochote ukikipenda mwisho wa siku kina athari. Blaza Azu utakuwa ni shahidi, unafahamu kila kitu, kazi yako ukipenda mwisho wa siku ina athari kubwa sana. Mfano padri anapokuwa kanisani, anapoendesha ibada, ameshazoea formality ya hivyo anapoendesha. Lakini ikitokea padri amegombana na mtu, tumtoe kwenye mazingira ya kanisani, amegombana na mtu tu kwa bahati mbaya, afu yule mtu akaanza kumtukana padri, we mpumbavu, we mjinga, uniambii kitu, mimi nitakuzingua, alafu mimi mtoto wa mjini. Mapadri unajua ni wataratibu, wanakaa tu wanamwangalia hivi, we mshenzi tu, utaniambia nini sasa? Inafika zamu ya padri, unajua we kijana, mimi hapa nitakuzingua, usinilete hizo kabla sijapanda hasira, naomba uende kwenu kwa amani. Sasa mpaka unajiuliza. Kwa hiyo tabia hujenga mazoea. Mimi huwa namwangaliaga sana yule Radford Masako anayetangazaga ITV wakati ule wenye ndoo za plastiki haya, sijui nye nini haya. Sasa mtoe Masako kwenye yale maisha ya utangazaji, alafu mlete nyumbani. Amefumaniwa bahati mbaya na mkewe. Mkewe ameletewa maneno ya umbea na mkewe amekasirika, anataka kuondoka. Mkewe anamwambia tu, mume wangu Masako, nimekuvumilia mume wangu, namna ninavyokupenda, leo kweli unanifanyia hivi? Mimi naondoka, naondoka mume wangu, no, mimi naondoka. Sasa Masako anaomba msamaha. Mke wangu kipenzi la Azizi, ninajua nimekukosea, naomba unisamehe. Sasa tabia mara nyingi sana hujenga mazoea. Jamani, nilikuwa kwanza nasalimia, naomba makofi kwangu. Sijaanza. Naomba nitambue uwepo wa promoter mkubwa sana nchini Tanzania, ambaye yeye ndo promoter ambaye ukisikia ma comedian kutoka nje, kina Eric Omondi, kina sijui nani Nigeria huko, anaitwa Mr. Saleh Njovu. Naomba usimame upunge mkono. Huyu ni baba yetu. Yuko wapi? Simama tupunga mkono. Simama tu. Tumpigie makofi. Huyu sisi makomedian ni baba yetu. Makomedian unaojua wewe wa East Africa, yeye wote ameshaleta Tanzania. Kina Basket Mouth, wa kina nani wote. Kwa hiyo na alikuwa nje Marekani, amerudi juzi. Yeye anaishi Dar es Salaam, lakini amekuja kutusalimia watoto wake, vijana wake. Karibu sana bro, Mungu akubariki sana. Unajua watoto wa chuo bwana, mimi huwa nawashangaga kitu kimoja. Ukija kwenye labda mwaka wa tatu, dada wa chuo akiwepo sehemu anataka ajulikane kwamba yeye yupo. Sasa ikipigwa nyimbo, niandalie seduce me. Ikipigwa nyimbo yoyote ya Kiingereza, mwanafunzi wa chuo ana uwezo wa kuimba mwanzo mpaka mwisho akaifuatisha. Lakini unakuta mdada ameishia standard 7, darasa la 7, lakini yuko sehemu kama hii anataka kujifanya naye mwanafunzi wa chuo. Sasa bahati mbaya walizokuwa nazo, ikipigwa nyimbo ya Kiingereza hawezi kuifuatisha mwanzo hadi mwisho kwa sababu yeye Kiingereza si hajui. Mfano nyimbo kama Seduce ina maneno ya Kiingereza na maneno ya Kiswahili. Sasa mdada anayeiti maisha kamaliza standard 7 anataka kujifanya mdada wa chuo, Pale kwenye maneno ya Kiingereza utakuta anamumunya mumunya kama anaijua, lakini haijui. Sehemu anayoijua utakuta anaimba kwa kujishaua kwa sauti, utasema yote anaijua. Mfano kama hii Seduce. Wanaanzaga hivi. Aha. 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 Hapo sasa. Wana majina mapya, hekima wamenipa. Wana yaani usifanye masiara. Lakini jamani, kwenye maisha hakuna kitu kizuri kama kutafuta hela. Uongo? Kutafuta hela ni kitu kizuri sana. Unajua kuna tofauti ya mtu asiyokuwa na hela na mtu mwenye hela. Mtu mwenye hela akienda ibadani kanisani, akiwa anasali, yeye ametumia muda mchache tu. Utamsikia tu anaanza, DJ nipigie nyimbo ya kuabudu. Mtu mwenye hela, Father, in the name of Jesus. Thank you, Father. Thank you very much, Father. In the name of Jesus, amen. Kamaliza. Sasa njoo mtu ambaye hana hela. Akiomba unajua kabisa, yani matatizo aliyokuwa nayo mpaka Jesus mwenyewe sasa, wewe kuchoka sasa. Asa mtu ambaye hana hela sasa. Bwana Yesu, angalia familia yangu Bwana, angalia neema yangu Bwana. Bwana ulisema nyumba na mali vyote ni mali yako Baba. Baba ulisema tuishi bure Baba. Jenga ya kwako. Sifanye masiara. Nimeambiwa kwa sababu yupo Mheshimiwa Meya, Mheshimiwa Maximilian Ilange ni baba yangu, ni mtu ambaye amenilea nikiwa pale Sunrise, ni mtu ambaye namheshimu sana. Sasa nikiwa backstage akaniambia pamoja na komedi zako utakazozifanya, nina hamu sana kusikiliza sauti mbalimbali za viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi kwa heshima yake naomba nikapige sauti za viongozi mbalimbali. Kwa kuanza tutaanza na taarifa ya habari. Asante sana. Na hii ni taarifa ya habari inayotangazia kutoka Hai TV. Msomaji wako ni Benjamin Mzinga. Tunaanza na habari kamili. Arusha. Mamia ya watu walikusanyika katika ukumbi mmoja ulioko Arusha nchini Tanzania kwa ajili ya kusherehekea shughuli kubwa na kufana zaidi. Hafla hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kila kiongozi alipata fursa ya kuweza kutoa yake machache. Bwana Raiford Masako ametuandalia taarifa ifuatayo. Wakati haya yakiendelea katika hafla hiyo fupi iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wake aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Anna Makinda alikuwa ni mmoja mwalikwa katika hafla hiyo. Spika mstaafu alieleza, tumsikie.
Jamani waheshimiwa wabunge, tunaanza kipindi chetu. Mheshimiwa Tundu Lissu naomba shida tafadhali. Jamani, humu ndani.
Waandishi wa habari. Sasa kama Tundu Lissu utasema hili, Mnyika utasema hili, wakati mwingine sio utaratibu, tuheshimu kanuni. Sasa tunaanza na kambi ya upinzani. Mheshimiwa Halima Mdee, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nataka niwaambie rafiki yangu wa Arusha kwa kuweza kunialika kwa sababu limekuwa ni jambo zuri, jambo la kumshukuru Mungu, lakini nimefurahi sana kumwona Mheshimiwa Meya na viongozi wengine ambao wamekuja hapa. Kwa kweli imekuwa ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa John Samuel Malecela, majibu.
Kwa matatizo kama haya ya kunichagua bungeni, Mheshimiwa Spika, mimi ninaona ni swala soft sana kulirekebisha, kwa maana mimi ni mgogo na chigogo chikusema chikumlomba Mulungu. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mizengo Pinda, Waziri Mkuu mstaafu, endelea.
Lakini pengine mimi niseme, Mheshimiwa Spika, ukifanya fujo na umeambiwa usifanye hiki ukaamua na wewe kukaidi, utapigwa tu. Mara maana hakuna namna nyingine. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Spika, niwashukuru sana viongozi wa serikali ambao wako mahali hapa. Limekuwa ni jambo la msingi na jambo la kumshukuru Mungu. Baada ya kutamka hayo, naomba kuwasilisha kauli hiyo fupi ilikwenda kwa Rais mstaafu wa 400 Dr. Mrisho Jakaya Kikwete. Bwana Kikwete alikuwa na haya, tumsikie.
Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, Mheshimiwa viongozi wenzangu wa serikali, mambo awali ya yote, mimi naomba niwapongeze sana. Kazi kubwa kweli kweli. Kwa hiyo nilipopata taarifa kwamba niende Arusha, nikasema angalau si haba nije. Kwa hiyo niwapongeze, na kama ambavyo Mheshimiwa Meya umeomba kwamba mimi siku ya leo niigize sauti, nisifanye vitu vingine vyovyote, na mimi nimefanya hivi kwa heshima yako. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, sitokuwa na mengi sana, naomba tukaisikie sauti ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, naye alikuwa na machache ya kuzungumza, tumsikie alieleza.
Serikali ya Watanzania. Watanzania walikuwa wanakutana wakati ule wanatangaza jambo la ukabila. Kwa hiyo
Nataka watambue kwamba ni muungano ndio uliowaunganisha mpaka wanaitwa wao Wazanzibari, sisi Watanganyika.
Lakini nje ya muungano hakuna Wazanzibari wala ndani ya muungano.
Waacheni wamchukie kwa sababu akinipenda mke wangu Janet inatosha. Lakini nimefurahi sana kukuona Meya pamoja na mheshimiwa diwani na viongozi wengine. Lakini nimefurahi sana kukuona ndugu yangu Salehe Njovu. Wewe ni kati ya mapromota na mameneja ambao mmeweza kusapoti vipaji vingi sana hapa nchini Tanzania. Na nilitegemea Salehe angalau ungekuja hata hapa kuleta fungu la 10, lakini naona umekaa tu huko. Nasema Salehe, usipokuja hapa nitakutumbua hapa hapa. Kwa hiyo niliona ni lazima niwaeleze ndugu zangu, na nikaona katika haya ni lazima niseme ukweli, na ninawapenda sana Watanzania. Watu wanajiuliza, Magufuli, wakati unatafuta kura ulipata tabu sana. Nataka niwaonyeshe ndugu zangu, mpaka nimepata urais, njia mojawapo ambayo nilitafutia kura ilikuwa ni hapa hii.